Fellow Ugandans, my name is Kyagulanyi Ssentamu Robert, also known as Bobi Wine. Today is Saturday, the 17th of January 2026, and the time is 9 a.m. in the morning.
Mimi ni Wilberforce Ngoto na hii ni Force News. Tuna habari kutokea Magere, Uganda, ambapo usiku wa jana ulikuwa mgumu sana kwa familia ya Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu ambaye ni mgombea wa urais kupitia NUP dhidi ya mgombea mwenzake rais wa muda mrefu wa taifa hilo Yoweri Kaguta Museveni ambaye anagombea kupitia tiketi ya NRM. Taarifa hii inasema kwamba wanajeshi na polisi walivamia makazi yao, wakazima umeme na kuharibu baadhi ya kamera za CCTV. Pia kulikuwa na helikopta zikizunguka juu ya nyumba hiyo kwa muda mrefu.
My wife and I have been under house arrest since the 15th of January when we had elections.
Bobi Wine anayesimulia anasema kwamba aliweza kukwepa na kujiokoa. Kwa sasa hayupo nyumbani, ingawa mke wake na familia wengine bado wako chini ya kifungo cha nyumbani. Amekiri kwamba kumekuwa na hofu kubwa na tetesi nyingi kuhusu ni wapi alipo. Taarifa hizi zinakuja huku nchi nzima ikiwa imezima intaneti. Majirani walidhani kuwa familia hii ilitekwa, jambo lililosambazwa sana. Bobi Wine anasema kwa kusisitiza kukataa matokeo yanayotolewa na mamlaka ya uchaguzi, akibainisha uwepo wa kura feki, kukamatwa kwa viongozi na wasimamizi wa vituo vya kupigia kura na makosa mengine mengi ya uchaguzi. Amesema matokeo haya hayana uhalali wowote. Aidha, amelaani vikali mauaji ya raia waliokuwa wakipiga maandamano kwa amani kupinga wizi wa kura na uhalifu unaofanywa hadharani. Amesisitiza kwamba wananchi wa Uganda wana haki ya kikatiba kuandamana na kutetea haki yao ya msingi ya kuchagua serikali wanayoitaka, na wizi huu wa kura unaendelezwa kwa udanganyifu. Mwisho akasema kwamba ujumbe wake akasema kwamba huu ni ujumbe wa kishujaa, wananchi wa Uganda watashinda. Pia baadhi ya picha za tukio hili zilitolewa pia kwa baadhi zikipigwa jana usiku na nyingine asubuhi ya leo. Uganda imefanya uchaguzi wake Januari 15, 2026, uchaguzi ambao umegubikwa na maneno mengi ya ukiukwaji wa haki za binadamu na mengine mengi ambayo yanaufanya uchaguzi huo kutokuwa kwa halali. Endelea kutufuatilia sisi Force News. Mimi ni Wilberforce Ngoto, tutakuwa hapa kwa ajili ya kukuletea taarifa mbalimbali kutokea Uganda, lakini pia duniani kote.